We are thankful this morning.
Tuko na shukurani asubuhi ya leo.
We are so much grateful because of the goodness of the Lord.
Tuko na wingi wa shukurani kwa sababu wa makuu ya Bwana.
For he is good and his mercy endures forever.
Kwa maana yeye ni mkuu na neema zake ni za milele.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Lord is good
Kwa kuwa Mungu ni mwema
and his mercy endures forever.
na rehema zake ni za milele.
We bless the name of the Lord today.
Tunalibariki jina la Mungu siku ya leo.
For he is God and he is good and he does good things.
Kwa maana yeye ndiye Mungu na yeye ni mwema na huwa anatenda mambo mazuri.
So this morning, expect good things from the Lord.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tarajia mambo mema kutoka kwa Mungu.
Expect wonderful things from the Lord.
Tarajia mambo ya maajabu kutoka kwa Mungu.
Expect great things from the Lord.
Tarajia vitu vikubwa kutoka kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Today I want us to focus on God will be glorified in your situation.
Siku ya leo tunajifunza ya kwamba Mungu ataonekana katika hali yako, atatukuzwa.
Mungu atatukuzwa. God will be glorified in your case.
Mungu atatukuzwa katika hali yako.
God in his nature
Mungu katika hali yake
must be glorified.
lazima hatukuzwe.
And that's why he reminds us all things work together
Na ndio maana tunakumbushwa kwamba kila kitu hufanyika pamoja
for good for those who love him,
kwa wema kwa wale ambao wanampenda,
those who have been called according to his purpose.
wale ambao wameitwa kulingana na kazi yake.
Today, we believe with all our hearts
Siku ya leo tunaamini na mioyo yetu yote
that we have been called according to the purpose of God.
ya kwamba tumeitwa kulingana na mapenzi ya Mungu.
We have been sent to fulfill the purpose of God.
Tumetumwa ili tukatimize mapenzi ya Mungu.
And the purpose of God is that we may do the works of God.
Na mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tukatende kazi yake.
And secondly, that we may destroy all the works of the devil.
Na ya pili, ili tukaharibu kazi zote za shetani.
This is the purpose for which the Son of God was manifested.
Hii ndiyo mapenzi ambayo mwana wa Mungu alionekana, alifunuliwa.
Alifunuliwa. And we too must be manifested
Na pia nasi tunapaswa kufunuliwa
to fulfill the purpose of God.
ili tukatimize mapenzi ya Mungu.
And the purpose of God, I've told you,
Na mapenzi ya Mungu ameshakwambia.
God wants to use us
Mungu anataka akatutumie kama vyombo kwa mikono yake,
as vessels in his hands that he may fulfill
ndiposa akatimize
the purpose for which he called us.
kazi ambayo alituitia.
So in every happening of our lives,
Kwa hivyo katika kile ambacho kinatendeka kwa maisha yetu,
God must be glorified, because our lives cease to be our own.
Mungu lazima akatukuzwe, kwa sababu maisha sio yetu.
Our lives ceased to be our own.
Maisha yalishaacha kukua yetu.
We live for Christ, that he may be glorified through us.
Tunaishi ni kwa sababu ya Kristo, ndiye akatukuzwa kupitia kwetu.
So when you pass through different phases of life,
Kwa hivyo wakati unapitia maisha yako hali tofauti,
don't be occupied with the challenges of those situations,
usijazwe na mapitio ya hayo,
but let your mind be filled with focus unto God,
lakini wacha akili yako ikamtizamie Mungu,
knowing that there is a reason as to why God has allowed it to happen.
ukijua ya kwamba kuna sababu ambayo Mungu ameacha hayo yakatendeke.
Nothing catches God by surprise.
Hakuna tu kitu ambacho kinafikia Mungu tu kwa mshangao.
He is the all-knowing God,
Yeye ni Mungu ambaye anajua yote
and he knows everything that happens in our lives.
na anajua kile ambacho kinatendeka kwa maisha yetu.
He knows everything that happens under the sun.
Anajua vitu vyote ambavyo vinatendeka chini ya jua.
He knows that he knows everything that happens in the skies,
Anajua vitu vyote ambavyo vinatendeka huko angani kwa mawingu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu.
because he's the one who created everything. He knows everything that happens in the deep sea,
Anajua kila kitu ambacho kinatendeka huko baharini,
and he knows everything that happens in the deep space.
na anajua kila kitu ambacho kinatendeka huko angani.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So we know that in every situation, God Must be glorified.
Kwa hivyo tunajua katika kila hali lazima Mungu akatukuzwe.
So I pray that we focus on the area where God must be glorified in our lives.
Kwa hivyo ninaomba tukatizamia ile pale pahali ambapo Mungu lazima akatukuzwe katika maisha yetu.
In the book of Ezekiel chapter 28 and verse 22,
Kitabu cha Ezekieli,
and say thus says the Lord God, behold, I am against you, O Zidon, and I will be glorified in the midst of you, and they shall know that I am the Lord, when I shall have executed judgments on her, and shall be sanctified in her. Thus says the Lord God, behold, I am against you, O Zidon, and I will be glorified in the midst of you, and they shall know that I am the Lord, when I shall have executed judgments. Ezekiel 28 and 22.
useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e Sidoni, nami natukuzwa kati yako, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokuwa nimetekeleza hukumu zangu ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants to reveal who he is.
Mungu anataka kujifunua ya kwamba yeye ni nani,
And he uses different ways.
na anatumia njia tofauti,
He uses different circumstances.
anatumia hali tofauti.
On our side, when we are in line with his word,
Upande wetu wakati tuko katika mipango ya neno lake,
he delivers us from bad things.
huwa anatukomboa kutoka kwa mambo mabaya,
He delivers us from bad situations
anatukomboa kutoka kwa hali mbaya
and conditions in life.
na hali za maisha.
But when we go against his will,
Lakini wakati tunapoenda kinyume cha mapenzi yake,
he reveals himself by giving us into the hands of the enemy,
anajionyesha kwa kutupeana katika mikono ya adui,
so that we may be tormented and know the difference.
ndio tukaweza kuteswa huko na kujua tofauti.
On the hand of the enemy, even though God uses the enemy sometimes as a weapon or as a punishment to the righteous,
Katika mikono ya adui, kwa mikono ya adui, ingawa Mungu huwa anatumia adui kama silaha,
ama kiboko
kama kiboko,
dhidi yetu, God will always bring judgment
Mungu ataleta hukumu kwa hilo taifa
to that nation which he uses
lile ambalo anatumia
to punish his own nation.
ili akaadhibu taifa lake.
So, however you want to look at it,
Kwa jinsi ambayo unataka kuitizama,
God has created an avenue of glory to himself
Mungu ametengeneza pahali pa utukufu kwake,
and manifestation and revelation of who he is.
pahali pa kujithibitisha na kujionyesha ya kwamba yeye ni nani, ya kwamba yeye ni Mungu, ya kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho.
He is God. He is the beginning and the end. He is the Alpha and Omega.
Yeye ni Alfa na Omega.
He is the one who was.
Yeye ndiye yule aliyekuwa.
He is the one who is.
Yeye ndiye yule ambaye yuko.
And he is the one who will come.
Na yeye ndiye yule atakayekuja.
He is the first and the last.
Yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
Before him there is none, and after him there won't be.
Hakuna Mungu mwingine, na hata zaidi yake hakuna Mungu mwingine.
So this is the God who must be glorified.
Kwa hivyo huyu ndiye Mungu ambaye lazima atukuzwe.
His glory is everlasting as his own nature,
Utukufu wake ni wa milele kama jinsi alivyo,
because the nature of God is everlasting.
kwa sababu hali ya Mungu ni wa milele.
He endures from everlasting to everlasting.
Yeye ni wa milele na milele.
He is the God of generations.
Yeye ni Mungu wa kizazi.
He only has one generation, the first and the last.
Yuko tu na kizazi kimoja, cha kwanza na cha mwisho.
We are not waiting for any other God.
Hatungojei Mungu mwingine.
He is already here with us.
Yuko pahali hapa nasi.
Don't be confused.
Usichanganyikiwe.
Just watch what he is doing.
Wewe endelea kutizama kile ambacho anafanya.
How will you know that He is God?
Ni aje utajua ya kwamba yeye ni Mungu?
You will know that He is God when He does exclusive things.
Utajua yeye ni Mungu wakati anapotenda mambo ambayo ni ya maajabu.
The things that God can do.
Yale mambo ambayo anaweza fanya.
Only Him can do them.
Yale ambayo tu ni yeye pekee anaweza fanya.
Hallelujah. So when He does those exclusive things,
Kwa hivyo wakati atakapofanya hayo mambo,
it is clear manifestation that He is God.
huo ni kuthibitishwa ya kwamba yeye ni Mungu.
Because He does things that only Him can do.
Kwa sababu anafanya mambo ambayo ni yeye tu peke yake anaweza fanya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
And the one thing I have loved God for
Na jambo moja ambalo amependa Mungu kwalo
is that He doesn't disguise things.
ni ya kwamba huwa hadharau vitu.
He doesn't hide when He wants to do things.
Huwa hafichi wakati anataka kufanya mambo.
He will do them openly.
Atayafanya tu kwa wazi.
He will bless you publicly.
Atakubariki tu kwa wazi.
He will deliver you publicly.
Atakukomboa kwa wazi.
I don't know why people feel ashamed
Sijui kwa nini watu huwa wanaaibika
when they are visited by the power of God
wakati wanapotembelewa na Roho wa Mungu
and they are slain by the Holy Spirit of God.
na wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And others are delivered in the presence of people.
Na wengine wanakombolewa tu mbele ya watu wengine.
I don't know why people feel ashamed.
Sijui kwa nini watu huwa wanaaibika.
You should be proud. You should be more confident that you are no longer in bondage,
Unapaswa kuwa na ujasiri ya kwamba hauko tena katika kifungo,
that you are no longer a slave,
ya kwamba wewe tena sio
mtumwa, but have been made free by God.
mtumwa, bali umewekwa huru na Mungu.
So God manifests things publicly
Kwa hivyo Mungu huwa analeta mambo tu kwa wazi
so that He may be glorified and that He may be known to be the God He is.
ndiye akaweze kutukuzwa na ndiye akaweze kujulikana ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ndiye yeye.
By this, I mean you should begin to surrender your issues unto God.
Kwa hili anamaanisha unapaswa kuanza kuweka mambo yako kwa Mungu.
You should begin to commit every situation in the hands of God.
Unapaswa kuanza kuweka kila hali mbele ya mikono ya Mungu.
No matter how discouraging your condition is,
Haijalishi hali yako ni ya kuvunja moyo kiasi gani.
no matter how hopeless your condition be,
Haijalishi hali yako iko aje.
there is nothing too impossible in the hands of God.
Hakuna lisilowezekana kwa mikono ya Mungu.
There is nothing too difficult.
Hakuna kitu ambacho ni kigumu.
There is nothing too hard
Hakuna jambo ambalo ni ngumu katika macho ya Mungu.
in the sight of God. Just surrender it unto God, and He will sort it out for you.
Wewe lilete tu kwa Mungu na atalitengeneza.
He will set you free where you are bound.
Atakuweka huru wakati umefungwa.
He will release you where you are oppressed.
Atakuachilia mahali umefinyiliwa.
He will save you where you are dying.
Atakuokoa mahali unakufa.
He will heal you where you are sick.
Atakuponya mahali wewe ni mgonjwa.
He will relieve you of every pain,
Atakufungua katika kila uchungu,
because He is there to heal us,
kwa sababu yuko pale ili akatuponye,
to heal our brokenheartedness,
kuponya mioyo yetu iliyovunjika
and to bind up our wounds.
na kuponya vidonda vyetu.
He is the great physician.
Yeye ndiye daktari mkuu.
Yeye ndiye tabibu mkuu. Hallelujah.
Haleluya.
There is no wound that He can't bind.
Hakuna kidonda ambacho haezi akakifunga.
There is no pain so severe that He cannot take away.
Hakuna uchungu mkali ambao haezi akakuondolea.
There is no sickness or disease that He can't take away from your midst.
Hakuna magonjwa ambayo hawezi akaondoa.
So how do we allow God to be glorified in our lives?
Kwa hivyo ni kwa njia gani tunaruhusu Mungu ili akatukuzwe kwa maisha yetu?
We must always have Him within us.
Lazima tuwe naye katikati yetu kila wakati.
We must always create an environment that maintains His presence in our midst.
Lazima kila wakati tutengeneze hali ambayo inamuweka Mungu katikati yetu.
In the book of Matthew 20 and verse,
Mathayo 20.
praise the name of God. In the book of Matthew, it is 18:20. 18:20, the Bible says, number 19, I will read number 19. Then my key verse there is number 20. Again, I say unto you that if, Matthew 18, 18, 19, 20, that if two, praise the name of God, if two of you shall agree on earth. Hallelujah.
Haleluya.
So, one of the pathways
Kwa hivyo njia moja
to allow God be glorified in our lives
ya kuruhusu Mungu ili akatukuzwe kwa maisha yetu
is to agree in His name.
ni kukubaliana kwa jina lake.
Agree in His name.
Kukubaliana kwa jina lake.
When we agree in His name
Wakati tunapokubaliana kwa jina lake
on any matter,
katika kila hali, haleluya,
hallelujah, if we agree on earth
tunapokubaliana huku duniani,
as touching anything
tukigusia kitu chochote
and ask in the name of the Lord Jesus, then God will be touched
na tuulize kwa jina la Yesu Kristo, basi Mungu ataguswa.
by that agreement.
Na huko kukubaliana.
And that agreement means faith.
Na huko kukubaliana kuna maanisha imani.
That agreeing is having faith on any matter.
Huko kukubaliana ni kuwa na imani katika kila kitu, kila jambo.
The Bible says that it shall be done.
Biblia inasema basi itatendwa.
Who shall do it?
Basi ni nani atakayetenda?
God shall do it.
Mungu atatenda.
And when He does it, He will be glorified in it.
Na atakapotenda atatukuzwa kwa hilo.
When He makes provisions of things that were not there,
Wakati anapotupatia vitu ambazo hazikukuwa,
we will give thanks.
tutashukuru,
We will praise Him, giving Him, or rather taking the opportunity of glorifying Him
tutamtukuza, tukichukua nafasi ya kumtukuza
because He has done something.
kwa sababu ametenda jambo.
Hallelujah.
Haleluya.
So God will be glorified by providing unto us things that we didn't have.
Kwa hivyo Mungu atatukuzwa kwa kutupatia vitu ambazo hatukuwa nazo.
God will be glorified by making available
Mungu atatukuzwa kwa kufanya vitu kupatikana,
that which was unavailable.
kile ambacho hakikuwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He will provide that which we do not have,
Atatupatia kile ambacho hatuna,
because His name is Jehovah Jireh,
kwa sababu jina lake ni Jehova Jireh,
the Lord our provider.
Mungu ambaye anapeana.
Now verse 20 says, for where two or three are gathered in my name, I am in their midst.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
The second way to allow God be glorified is to give Him space in our midst.
Njia ingine ya kufanya Mungu akatukuzwe ni kumpatia nafasi katikati yetu.
How do we give God space in our lives?
Ni haja tunampatia Mungu nafasi kwa maisha yetu.
When we gather in His name,
Wakati tunapokusanyika kwa jina lake,
He automatically becomes available.
anakuwa tu yupo.
Our gathering together in His name is giving Him space in our midst.
Kukusanyika kwetu kwa jina lake ni kumpatia nafasi katikati yetu.
And while He is in our midst,
Na wakati yupo katika katikati yetu,
we will worship him.
tutamwabudu,
We will glorify him because he is present, because he lives, because we know that he is.
tutamtukuza kwa sababu yuko, kwa sababu hanaishi, kwa sababu tunajua ya kwamba yeye yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
He is because we believe he is.
Yuko kwa sababu tunaamini,
And he is because he is.
na yuko kwa sababu yuko.
Even before we believed that he is,
Hata kabla hatujaamini ya kwamba ni yeye, yeye yuko.
he is. Hallelujah.
Haleluya.
Because remember, he is the Alpha.
Kwa sababu akumbuka yeye ndiye Alfa.
God does not begin after beginning.
Mungu huwa haanzi anapomaliza kuanza.
Haanzi baada ya mwanzo.
Haanzi baada ya mwanzo.
He is even before Alpha, before the beginning.
Yeye halikuwa hata kabla ya mwanzo.
He is the beginning. Hallelujah.
Yeye ndiye mwanzo.
In the beginning, God.
Na huko mwanzo Mungu.
In the beginning, it is God.
Mwanzo ndio Mungu.
There is no one else before beginning and in the beginning.
Hakuna yeyote aliye katika mwanzo na katika mwanzo.
The Bible has educated us that only God existed before the beginning.
Biblia imetufundisha ya kwamba ni Mungu tu peke yake halikuwa mwanzo.
So when we gather in his name, we allow him space.
Kwa hivyo wakati tunapokusanyika ni kwa jina lake, tunampatia nafasi.
Not the few we are gives him more space.
Si ati ni vile tuko wadogo tunampatia nafasi.
The many we are, we give him more space.
Hata tukiwa wengi tunampatia nafasi zaidi.
As many of us as gather in his name,
Vile tu wengi wanavyokusanyika ni kwa sababu ya jina lake.
that is creating more space for him.
Hiyo ni kutengeneza nafasi zaidi kwake.
If we be a million, he will be in our midst.
Tukikuwa milioni, atakuwa tu katikati yetu.
So it doesn't mean that let us meet a few of us so that we can leave space for God.
Kwa hivyo haimaanishi tujikusanye wadogo wachache ndio tupatie Mungu nafasi.
The idea of meeting and gathering in his name gives him more space in our gathering.
Hiyo nafasi ya kukusanyika mkiwa wengi, mkiwa wachache, inapatia tu Mungu nafasi kuwa katikati yetu.
And that is why Hebrews 10:25 it encourages us to do what?
Ndio maana Waebrania,
What does Hebrews 10:25 encourage us to do? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
What does Hebrews 10:25 encourage us to do?
Waebrania 10:25
Not to neglect our gathering together, as some have neglected.
ya kwamba
Praise the name of God. In other words, it encourages us to assemble ourselves together in the name of the Lord,
inatutia nguvu ili tukajikusanye pamoja kwa jina la Mungu,
encouraging one another, singing psalms of praise, praise to God, because he is in our midst, because he is constantly present.
tukitiana nguvu, tukiimba zaburi za kumtukuza Mungu kwa sababu yuko katikati yetu, kwa sababu yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read a scripture in the book of Exodus chapter 14 and verse 4.
Mwanzo 14.
We read of a story of Exodus of the children of Israel from slavery to freedom, from bondage to liberty, from the land of Egypt towards the promised land, the land of Canaan. And the Bible says, "And I will harden Pharaoh's heart that he shall follow after them. And I will be honored upon Pharaoh and upon all his hosts, that the Egyptians may know that I am the Lord." And they did so. Praise the name of God. I will harden.
Nitaufanya mgumu, Exodus 14 verse 4.
Nitaufanya mgumu.
Moyo wa Farao. Amen. Nitaufanya mgumu moyo wa Farao. What does that verse teach us?
Huo mstari unatufundisha nini?
Verse 13, the Bible says, and Moses said unto the people, fear ye not, stand still, the salvation of the Lord, and see the salvation of the Lord, which he will show to you. For the Egyptians whom you see or have seen today, you shall see them again no more forever. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. I am reading this scripture to summarize the journey of Exodus of the children of Israel.
Anasoma hili kuweka pamoja kutoka kwa safari ya wana wa Israeli.
The journey of the Exodus of the children of Israel from oppression to freedom began long time ago when God promised they are going into bondage.
Kutoka kwa wana wa Israeli kwa utumwa na kuwekwa huru kulianzia kitambo.
And it came to pass that the children of Israel found themselves in bondage.
Na ikakuja kufikia wakati wana wa Israeli walijipata katika utumwa.
It began well, like not a displacement, but a transfer.
Ilianza tu ni kama tu kuhamishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
They found that they had been transferred from the land where their father was brought in by God.
Wakajipata wamehamishwa kutoka mahali baba yao aliletwa na Mungu.
And they were in a land where they were sojourners or strangers.
Wakajipata katika mji ambao walikuwa wageni.
And they began life afresh in the land of Egypt.
Na wakaanza maisha mageni katika huko.
They found favor in the sight of the king of Egypt because Joseph, their brother, had prepared a way for them.
Wakaonewa neema huko kwa sababu Yusufu ndugu yao alikuwa huko.
Joseph is one of those guys in the Bible who acted as a Christ.
Yusufu ni mmoja wale katika Biblia walichukua nafasi ya Kristo.
Joseph acted as a kind of savior because he went to preserve life for them in a strange land.
Yusufu alitumika tu kama mkombozi kwa sababu alienda kuwatengenezea mahali.
And when they had finally relocated into Egypt and settled in a place called Goshen,
Wakati walipofika huko Misri na wakakaa katika Gosheni,
God started multiplying, exceeding, and prospering them.
Mungu akaanza kuwaongeza na kuwainua.
And that was a fulfillment of the covenant which he had covenanted with Abraham, our forefather.
Na huu ulikuwa ni kutimizwa kwa agano ambalo walikuwa wameagana na baba yao Ibrahimu.
And as days and years and decades passed on,
Na kama vile tu miaka na miezi ilikuwa inasonga,
Joseph and his generation died.
Yusufu na kizazi chake walikufa.
And the Pharaoh who knew Joseph and his brothers died.
Na Farao ambaye alikuwa anajua Yusufu na ndugu zake pia alikufa.
But that did not stop the children of Israel from multiplying.
Lakini hiyo haikusimamisha wana wa Israeli kuongezeka.
Why? Because God wanted to glorify himself in a strange land.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kujitukuza katika mji mgeni.
So they increased rapidly.
Kwa hivyo waliendelea tu kuongezeka kwa wingi.
They increased in many numbers.
Waliongezeka tu kwa nambari kubwa.
And it was so great a speed of increase that the Egyptian people started noticing.
Na ilikuwa tu ni kuongezeka kwa nambari kubwa mpaka Wamisri wakaanza kuiona.
And they made a decision that we need to stop the growth rate of these fellas.
Na wakafanya uamuzi ya kwamba lazima tusimamishe huku kuongezeka.
But one thing they didn't know is that you cannot stop that which God has initiated.
Jambo moja hawakujua ni kwamba hauwezi simamisha kile ambacho Mungu yuko.
You cannot slow down a growth that God has given.
Hauwezi simamisha kuongezeka ambako ni Mungu amepeana.
You cannot take Away a gift that God has given.
Huwezi chukua kipawa ambacho ni Mungu amepeana.
You cannot take away a blessing that God has released.
Huwezi achukua baraka ambazo ni Mungu ameachilia.
Hallelujah.
Haleluya.
I said you cannot take away that which God has given.
Amesema ya kwamba hauwezi ukachukua kile ambacho Mungu amepeana.
Meaning that any God-given gift is permanent.
Kumaanisha kile kipawa ambacho kimepeanwa na Mungu ni cha milele.
Any God-given gift is lasting.
Kile ambacho Mungu amekupatia ni cha milele.
God does not give temporal things.
Mungu hapeani tu vitu ambavyo sio vya milele.
He gives things that last.
Anapeana vitu ambavyo vinaishi.
Remember in the book of John, God saying, you have not chosen me, but I chose you.
Kumbuka katika kitabu cha Yohana kikisema ya kwamba haujanichagua bali nimekuchagua.
And I chose you so that you can go and bear fruit,
Na nilikuchagua ili ukazae matunda.
and that your fruit may last.
Na ndiposa matunda yako yakawa ya milele.
So everything that God has given unto us
Kwa hivyo kile chochote ambacho Mungu amepeana kwetu
has an element of everlasting.
kiko na kitu ambacho ni cha milele.
It has an element of enduring.
Kiko na kitu cha kuvumilia.
Hallelujah.
Haleluya.
And because it is God-given, God has provided grace for it to survive.
Na kwa sababu ni Mungu ambaye amepeana, Mungu amepeana neema hili kikaishi.
God has provided grace for each gift for it to fulfill the purpose.
Mungu amepeana neema kwa kila kipawa hili kikatimize kazi yake.
The grace is there to help.
Neema iko pale hili ikakusaidie.
The grace is there to give longevity to that gift of God.
Neema iko pale hili ikapeane maisha marefu kwa kicho kipawa cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is a very important point for you to note, that every God-given thing has an everlasting element in it.
Hiyo ni pointi ya maana kwako kuna kili ya kwamba kile ambacho Mungu amekupatia ni cha milele.
Everything that must be done, and God has decided that it be done, it will be done.
Kile ambacho lazima kifanyike na Mungu ameshapanga kitafanyika, lazima kitafanyika.
It must not happen within one generation.
Haipaswi kufanyika katika kizazi kimoja.
It must not be done within two generations.
Haipaswi kufanyika katika vizazi viwili.
It must not be done in 3, 4, 5, or 10 generations.
Haipaswi kufanyika katika vizazi viwili, vitatu, vinne ama 10.
But whatever God has decided will be done, will be done.
Lakini kile ambacho Mungu ameshasema kitafanyika lazima kifanyike.
He made a covenant to Abraham,
Alifanya agano kwa Ibrahimu
which marked the beginning of a long journey with humankind.
ambacho kilianzisha maisha marefu ya mwanadamu.
Abraham lived and died.
Ibrahimu aliishi na akafa.
Isaac took over.
Isaka akachukua
And God appeared to Isaac,
na Mungu akamtokelezea Isaka
confirming the same thing that he said to his father Abraham.
kuthibitisha kile kitu ambacho alikuwa amesema kwa baba yake Ibrahimu.
Isaac lived and died.
Isaka pia aliishi na akafa.
Then came Jacob.
Na akaja Yakobo.
He appeared to Jacob again and spoke the same words that he spoke to his father Abraham and Isaac.
Pia akatokea kwa Yakobo. Na akanena tu yale maneno ambayo aliongelelea baba yake Ibrahimu na Isaka.
Jacob lived and died,
Na Yakobo akaishi na akafa.
and his sons took over.
Na watoto wake sasa wakachukulia.
Joseph was there as the pathfinder.
Yusufu alikuwa pale tu kama wa kutengeneza njia.
Joseph was there preparing and preserving life for the people.
Yusufu alikuwa pale tu akitengeneza maisha kwa hao watu.
Joseph lived and died.
Yusufu aliishi na akafa.
And the generation after Joseph continued with the journey.
Na kizazi baada ya Yusufu kikaendelea tu na safari.
And it came to a point that it was time for God to deliver the children out of bondage.
Na ikafika tu wakati wa Mungu kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa.
Thus God appeared to Moses.
Na Mungu akatokelezea Musa
And he gave him instructions on how he was going to go about the deliverance.
na akampatia maagizo jinsi atakavyoenda kuwakomboa.
Moses was given a manual
Musa akapewa kitabu,
of instruction.
kitabu ambacho kiliandikwa maagizo.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, now he was going to execute The deliverance of the people.
Jinsi angeweza kupitia katika ukombozi wa watu.
God was able to take the children of Israel the first day Moses landed.
Yesu alikuwa na uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli siku ya kwanza ile Musa alifika.
Hallelujah.
Haleluya.
But God took time.
Lakini Mungu alichukua muda.
Why did God take time?
Kwa nini alichukua muda?
As opposed to him just rushing the children out of bondage.
Na angekuwa tu na uwezo wa kuwakomboa mara hiyo na kuwatoa katika utumwa.
But there is something that God taught Moses
Lakini kuna jambo ambalo Mungu alimwambia Musa
in Exodus chapter number 3.
katika Kutoka kifungu cha 3.
Let us revisit that verse, that chapter. Chapter 3 and verse 18, the Bible says, and they shall hearken to your voice. Listen to this. They, the people of Israel, shall hearken unto the voice of Moses, and you, Moses, shall come, you and the elders of Israel, unto the king of Egypt, and you shall say unto him, the Lord your God, the Lord God of the Hebrews, has met with us, and now let us go. We beseech you thee 3 days journey unto the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Verse number 19. Can we read verse number 19 together from your Bible? Exodus 3:19.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri
And I am sure that the king of Egypt
hatawapa ruhusa mwende zenu,
will not let you go.
la hata kwa mkono wa nguvu.
No, not by a mighty hand. And I will stretch out my hand
Nami nitaunyosha mkono wangu
and smite Egypt with all my wonders, which I will do in the midst thereof.
na kupiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake,
And after that, he will let you go.
kisha baadaye hatawapa ruhusa kwenda.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read the scriptures, you will realize that when Moses arrived,
Ukiendelea kusoma utatambua wakati Musa alifika
he did not go straight to Pharaoh.
hakuenda tu kwa Fero.
Why do you think Moses didn't go straight to the Pharaoh?
Kwa nini unafikiria Musa hakuenda kwa Fero mara hiyo?
Because one, he wanted to make an introduction to the children, to the Hebrews.
Kwa sababu ya kwanza alitaka kujieleza kwa Waebrania.
He went to meet the people first,
Alienda kukutana na watu kwanza,
so that they can gather in the name of the Lord God.
ndio wakaweza kukusanyika katika jina la Mungu,
And that the same God who appeared to Moses in the wilderness
na ya kwamba huyo Mungu ambaye alitokea Musa huko jangwani
may appear in their midst.
ndio akaweze kutokea katikati yao,
Because where two or three are gathered in the name of God,
kwa sababu pahali kuna wawili hawa watatu wamekusanyika kwa jina la Mungu, Mungu yuko katikati yao.
God is in their midst. He said, I will do this in their midst.
Alisema atafanya haya katikati yao,
I will reveal myself to the people.
nitajionyesha kwa watu
And then you will take a step forward
na utachukua hatua mbele.
and go to meet Pharaoh with the elders of the people.
Na ndiye akaweze kukutana na Fero.
It was important for Moses to agree with the people.
Ilikuwa na umuhimu sana kwa Musa kukubaliana na watu.
It was important for the people of Israel to be in agreement with Moses before he proceeded to approach Pharaoh.
Kulikuwa na umuhimu sana kwa wana wa Israeli kukuwa na makubaliano na Musa kabla hajaenda kumuona Fero.
Why? Because they needed to understand the agenda of Moses.
Kwa nini? Kwa sababu walipaswa kuelewa kazi za Musa, mipango ya Musa.
That is why it took them time to leave.
Ndio maana iliwachukua muda kuondoka.
The faster you understand and agree with God, the faster you will move.
Kwa haraka tu unavyoelewa Mungu na kuanza safari na Mungu ndivyo utakavyotoka.
Some delays you experience in life, not because God is not able to move you forward,
Kucheleweshwa kwingine ambako unapatana nako kwa maisha sio kwa sababu ya kwamba Mungu hawezi akakusongesha.
but God wants you to agree with Him.
Lakini Mungu anataka ukubaliane naye.
And that agreement is faith.
Na huko kukubaliana ni imani.
God wants to build. Look at me. Stop looking at the kid. God wants to build your faith.
Mungu anataka kujenga imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants to build your confidence in Him.
Mungu anataka kujenga ujasiri wako ndani yake.
Moses went and introduced God unto the people
Musa alienda na akaleta Mungu kwa watu,
so that their minds can be bound together.
ndio akili zao zikaweza kuwekwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
And then after they understood why Moses was there and what he was saying, now they nodded, and the people, the elders of the people, went to represent them before Pharaoh.
Na wakati walipoelewa ni nini Mungu Musa alikuwa anawaeleza, sasa walitingiza kichwa chao na wakuu wakaenenda naye huko kwa Farao.
But remember, God had said, I am sure that Pharaoh will not let you go.
Lakini Mungu alikuwa amesema yuko na uhakika ya kwamba Farao hatawaachilia muende.
But later he will let you go.
Lakini hapo mbele atawaacha muende.
Satan does not let things easy.
Shetani huwa haachilii mambo kwa urahisi.
Satan will always apply resistance.
Shetani lazima tu ataweka pingamizi.
But that resistance is unto God's advantage.
Lakini hiyo pingamizi tu ni umuhimu tu kwa Mungu.
Because in the end, God will be glorified.
Kwa sababu mwisho wa hilo Mungu lazima atatukuzwa.
When God finally does it,
Wakati Mungu anapotenda
He will be glorified.
atatukuzwa,
He will be honored.
ataheshimika.
He is the same God who said, I will harden the heart of Pharaoh.
Yeye tu ndiye yule Mungu ambaye amesema nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
So the resistance which Pharaoh was applying,
Kwa hivyo huko kupingwa ambako Farao alikuwa anatumia, haleluya,
hallelujah, was not his own strength.
haikuwa nguvu zake mwenyewe,
It was the strength of God.
ilikuwa ni nguvu za Mungu.
I don't know why you are distracted so easily. Is your mind there or here? Go where your mind is.
Enda pahali akili yako iko.
Why are you so easily distracted? Praise God.
Bwana asifiwe.
You must understand why you are here.
Lazima uelewe ni kwa nini uko pahali hapa.
Not every car passes I will look at.
Sio kila gari inayopita unachungulia.
Not every person passes I will look at.
Sio kila mtu ambaye anapita unaangalia.
We must focus.
Lazima tutizame mbele.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is going to give us more space and we will shut this door.
Mungu atatupatia nafasi zaidi na tufunge huu mlango.
And we will make a door somewhere else you are not seeing people where they pass.
Na tutaweka mlango pahali ambapo hauoni watu wakipita.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the resistance of Pharaoh was not his own strength,
Kwa hivyo hiyo pingamizi ya Farao haikuwa nguvu zake mwenyewe.
but God was hardening Pharaoh's heart.
Lakini Mungu alikuwa anafanya moyo wake kuwa mgumu.
And he was doing so with a purpose.
Na alikuwa anafanya hilo akiwa na kusudi.
It was not a careless move.
Haikuwa
It was not just a move for sure,
tu ni kusonga tu.
but it was a tactical move.
Lakini ilikuwa
It was a purposeful move.
ni mpango ambao uko na maana.
That's why I said God does not do things for the sake of doing them.
Ndio maana anasema Mungu afanye tu mambo kwa sababu anapaswa kuyafanya.
And I said you must agree with God instantly.
Na anasema unapaswa kukubaliana na Mungu tu.
Agreeing with God instantly is having faith instantly.
Kukubaliana na Mungu ni kukuwa na imani kila wakati.
Having faith instantly makes things easy for you.
Kukuwa na imani kunafanya mambo rahisi kwako.
Having instant faith makes things move faster for you.
Kuwa na imani kila wakati kunafanya mambo yanasonga haraka.
Unless God has a plan to create a bigger space for glorification, immediately you believe things must begin to move or to work.
Wakati tu unapoamini mambo tu yanaanza kusonga mbele.
Why God did Move the children immediately Moses arrived?
Kwa nini Mungu hakusongesha wana wa Israeli?
Is because he wanted to create an opportunity for him to be glorified.
Ni kwa sababu alitaka atengeneze nafasi kwake ili akatukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he said, not by a mighty hand will Pharaoh let the children go,
Ndio maana alisema sio tu kwa mkono ambao wenye nguvu Farao atawaachilia watoke,
but by the mighty wonders that God was going to perform.
lakini ni kwa maajabu ya nguvu ambayo Mungu atayafanya.
A lot of people ask, why was the delay?
Watu wengi huwa wanauliza ni kwa nini kumekuwa na kucheleweshwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The over, I think, 30 or 40 or 50 years that there was a delay is God wanting to teach Pharaoh a lesson.
Huko kucheleweshwa kwa miaka 30 50 ni ya kwamba Mungu alitaka amfunze Farao jambo.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
God wants to teach Satan a lesson.
Mungu anataka kumfundisha shetani jambo.
God wants to teach the enemy a lesson.
Mungu anataka kumsomesha adui kitu.
And that lesson is what we are calling a moment of glorification unto God.
Na huo wakati ndio tunauita wakati wa kujitukuza kwa Mungu.
So, the introduction to Pharaoh
Kwa hivyo huko kujieleza kwa Farao
of what kind of a God this God is
ya kwamba huyu ni Mungu wa aina gani ambaye ndiye Mungu,
was a wonder.
ilikuwa tu ni maajabu.
The first miracle, the first sign was the sign of the serpent.
Muujiza wa kwanza, ishara ya kwanza ilikuwa ni ishara ya nyoka.
Amen.
Haleluya.
And that was an introduction.
Na hiyo tu ilikuwa pia ni kuwaonyesha.
Because when Moses told Pharaoh that the God of Abraham, Isaac, and Jacob has appeared to me and sent me to you that you may release the children of Israel.
Wakati Ibrahimu alipomwendea Farao na akamweleza ya kwamba Mungu wa Isaka na ya wakati Musa alimwambia Farao ya kwamba Mungu wa Isaka Yakobo amemwambia waachilie wana wa Israeli ili wakaondoke.
Moses, it was Moses. Pharaoh asked, who is this God?
Farao aliuliza ya kwamba huyu ndiye Mungu mgani?
Who is the Lord?
Huyu ni nani?
That I should listen to him, that I should obey him, that I should hearken unto his voice.
Ya kwamba napaswa nimsikilize, ya kwamba napaswa nimtii, ya kwamba napaswa nisikilize sauti yake.
Who is he?
Huyu ni nani?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then that was the moment Moses was to drop the rod for it to turn into a serpent.
Na huu ndio wakati Musa alikuwa aachilie fimbo yake na ibadilike ikuwe nyoka.
Then the foolish Pharaoh,
Na huyo Farao mpumbavu, haleluya,
hallelujah, the foolish Pharaoh told his magicians to also cast down their staff.
akawaambia madaktari wake waachilie pia wao fimbo yao, waganga wao wake.
Waganga, hallelujah, magicians.
Haleluya. Waganga.
What happened to their rods?
Ni nini ilifanyika?
They turned into snakes
Walibadilika wakawa nyoka,
and they were swallowed by the serpent.
na pia wakamezwa na nyoka wa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
And after they were swallowed,
Na walipomezwa,
this scripture makes me happy.
huu mstari unamfurahisha.
Moses, through Aaron,
Musa kupitia kwa Aroni
cast down the staff.
akaachilia fimbo yake,
It turned into a serpent.
ikabadilika ikawa nyoka.
The magicians did the same.
Waganga wakafanya hivyo pia.
But the serpent of Moses
Lakini nyoka wa Musa
swallowed the snakes of the magicians.
alimeza hao nyoka wa waganga,
And Moses took up his serpent
na Musa akachukua fimbo yake
and it turned into a staff.
na ikarudi tu ikawa fimbo tena,
But it did not vomit their staffs.
na haikutapika nyoka wao.
So walibaki bila fimbo ya miujiza. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
They walibaki bila fimbo ya miujiza. That is why by the second, third sign, they could do nothing because they were even affected.
Ndio maana katika ishara ya pili na ya tatu hawangefanya chochote.
And as if that was not enough,
Na kama hilo halikutosha,
God performed 10 plagues,
Mungu akaleta hayo magonjwa,
taking glory after glory,
kuchukua utukufu kwenda utukufu,
sign and wonder after sign and wonder.
ishara na maajabu kwenda ishara na maajabu.
And the last one was the death of the firstborns.
Na ya mwisho ilikuwa ni kifo cha wazaliwa wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
The death of the firstborns.
Kifo cha wazaliwa wa kwanza.
So that long delay.
Ndio maana hauko kucheleweshwa.
How long do you think the 10 plagues took to happen?
Ni kwa muda wa mgani unafikiria hiyo ilifanyika?
Personally, I don't know. Don't think it was just 10 days.
Usifikirie ilikuwa tu ni siku 10.
Hallelujah.
Haleluya.
God was giving time for each plague to be felt.
Mungu alikuwa anapeana nafasi kwa kila kitu ili wakakisikie vizuri.
When the water was turned into blood,
Wakati maji yalipobadilishwa yakawa damu,
God must have given them time to feel his presence.
Mungu lazima aliwapatia nafasi ili wakamsikie.
Every river was flowing with blood.
Kila mto ulikuwa tu ni damu.
Every lake was turned into blood.
Kila ziwa tu ni damu.
Every ocean was turned into blood.
Kila ziwa ilikuwa tu ni damu.
Hallelujah.
Haleluya.
So God must have given sufficient time for the blood to be felt in Egypt.
Kwa hivyo lazima Mungu alipeana nafasi ili hiyo damu ikasikike hapo.
Then came for the moment of frogs.
Na ukaja wakati wa vyura.
Frogs came from nowhere and filled the entire land of Egypt.
Vyura vikatoka tu pahali tu na zikajaa katika mji wote wa Misri.
From the compounds to the living rooms, to the bedrooms, to the kitchen.
Kutoka hapo nje kwenda huko ndani kwa vyumba, kwenda huko kwa vyumba vya kulala, kwenda huko jikoni, kila pahali vyura.
Everywhere frogs. Their appearance was a nightmare.
Hizo vyura vilikuwa vya kuogofya.
Their stay was a nightmare.
Kuishi tu kulikuwa ni kuogofya tu.
Their disappearance was a nightmare.
Kuondoka kwazo kulikuwa tu ni kuogofya.
How do you think these people perceived the God of Israel to be?
Unafikiria watu walimchukulia Mungu wa Israeli kuwa nani?
A terrible God who can do terrible things, taking glory after glory.
Mungu ambaye ni wa kushtua. Mungu ambaye anaweza fanya vitu vya kushtua, kuchukua utukufu hadi utukufu.
Now, how the frogs were to vacate,
Jinsi hivyo vyura vingeondoka,
they died.
vilikufa.
All the frogs died from where they were.
Wote walikufa kutoka tu pahali walikuwa.
Those under the blanket died.
Wale walikuwa chini ya blanketi walikufa.
Under the bed died.
Chini ya kitanda walikufa.
In the living room died.
Huko kwa chumba cha kukaa walikufa.
In the compound and corridors and balconies, they died.
Huko nje pia walikufa.
The Bible says the entire land stunk.
Biblia inasema huo mji wote ukanuka.
A dead frog stinks.
Chura ambaye amekufa huwa ananuka.
So it was something else.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni kitu kingine.
And while this was happening in the side of Egypt,
Na wakati hili lilikuwa linatendeka huko Misri,
where the children of Israel lived, there was no single frog.
pahali wana wa Israeli walikuwa kukuwa na chura.
Then it came the lice chawa. Woo!
Na ukakuja wakati wa chawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Lice filled these people everywhere.
Chawa wakajaa watu kila pahali.
Ilikuwa ni ndweva, ndweva, ndweva. Praise the name of God.
Ilikuwa ni nikune hapa nishike hapa.
Sawa, everywhere. Ndweva, ndweva, ona kwani kweli. Yaani unaona mtoto anamwambia daddy nauma hapa ni gware. Anamwambia wewe huoni vile ninajikwara kwani niko na mikono mingapi? Praise the name of God. God was being glorified.
Mungu alikuwa anatukuzwa.
The third, the fourth, the fifth, up to the 10th plague.
Ikaja ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya 10.
God was glorifying himself.
Mungu alikuwa anajitukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Many happenings, not one.
Mambo mengi yalitendeka, sio tu moja.
I know some of the children of Israel had friends in Egypt.
Najua wana wa Israeli wengine walikuwa na marafiki huko Misri.
So how do you think they felt when they saw their friends suffering on the other side, while them They were enjoying life.
Unaona ni jinsi gani walikuwa wanasikia wakiona marafiki zao wakiteseka.
It was catastrophic.
Ilikuwa tu ni kuogofya.
It was terrible.
Ilikuwa tu ni kuogofya.
But the key thing, God wanted to make himself known to Pharaoh.
Lakini jambo la maana ni kwamba Mungu alitaka ajulikane kwa Farao.
Hallelujah.
Haleluya.
So that he can be given the honor that he deserves.
Ndio akaweze kuheshimiwa jinsi anavyopaswa.
There is an honor that God deserves.
Kuna heshima ambayo Mungu anapaswa kupewa.
When he creates an opportunity to honor himself,
Wakati anapotengeneza nafasi ili akajiheshimishe,
it may not be a pleasant thing in your life,
inaweza kuwa tu sio kitu ambacho ni cha kupendeza kwa maisha yako.
but in such a moment, allow the will of God to be done.
Lakini kwa huo wakati ruhusu mapenzi ya Mungu yakafanyike.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow the will of God to be done.
Ruhusu mapenzi ya Mungu yakatendeke.
When God was satisfied that Pharaoh had known who the God he was,
Wakati Mungu aliporidhika ya kwamba Farao amejua ya kwamba Mungu ni nani,
he took the children of Israel out of Egypt himself.
alichukua wana wa Israeli na akawaondoa Misri,
And he gave them favor before the Egyptians.
na akawaonea neema mbele ya Wamisri,
And they were given gifts by them.
na wakawapatia zawadi,
And they exited the foreign land,
na wakatoka katika huo mji mgeni
carrying foreign valuables and properties, while God was being glorified in every moment of their lives.
wakibeba vitu ambavyo ni vya dhamana. Wakati Mungu alikuwa tu anatukuzwa katika kila hali ya maisha yao.
As if this was not enough.
Na hili tu halikutosha.
Hallelujah.
Haleluya.
As if killing of the firstborn of every living thing was not enough.
Kama tu kuua wazaliwa wa kwanza haikuwa imetosha.
When the Israelites left,
Wakati wana wa Israeli walipotoka, Mungu tena
God again hardened the heart of Pharaoh.
akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he followed the children of Israel.
Na akawafuata wana wa Israeli.
And God said, I will harden Pharaoh's heart.
Na Mungu akasema, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
That is Exodus 14:4.
Hiyo ni Kutoka 14:4.
I will harden Pharaoh's heart.
Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao.
Sometimes you see the devil not wanting to let go. It is God hardening his heart so that he can take full glory.
Wakati mwingine unapoona shetani hataki kukuachilia uende, ni Mungu anafanya moyo wake uwe mgumu ili akajitukuze.
While that is happening, you need to know that God has not forgotten you.
Wakati hayo yanapofanyika, unapaswa kujua ya kwamba Mungu hajakusahau.
While all that is at play, you need to know that God has not forsaken you.
Wakati hayo yote yanafanyika, unapaswa ujue Mungu hajakuacha.
But there's a will that God wants to fulfill.
Lakini kuna hali ambayo Mungu anataka ayatimize.
He also wants you to experience him.
Pia anataka nawe umuelewe.
Because when God strikes the enemy,
Kwa sababu wakati Mungu anapompiga adui,
he doesn't do so lightly.
haifanyi tu hivi kwa wepesi.
He does something that will also terrify you.
Anafanya kitu ambacho pia nawe kitakushtua.
He does something that will cause fear to build in you.
Anafanya jambo ambalo pia nawe litakupa kuogopa.
But eventually, he will be doing it to deliver you.
Lakini yeye hatakuwa anafanya hilo ili akakukomboe.
He will be doing it to take you to a safer place.
Atakuwa anafanya hili ili akakukomboe upate mahali pazuri.
So that when they hear what God did in your favor,
Ndio maana ndio wakati watakaposikia kile ambacho Mungu ametenda,
they will not joke around with you.
hawatacheza na wewe.
They will not play around with your God.
Hawatacheza tu na Mungu wako.
God must be glorified in your case today.
Mungu lazima ajidhihirishe kwa hali yako siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
What does the Bible say? 14:4. And I will harden Pharaoh's heart that you shall follow after them, and I will be honored. How do you think God will be honored when he says, I will be honored?
Ni jinsi gani unafikiria Mungu ataheshimika wakati anasema nitaheshimika?
God was honored by killing the Egyptians.
Mungu aliheshimika kwa kuwaua Wamisri wote.
He killed them.
Aliwaua wote.
He killed them in the Red Sea.
Aliwaua wote kwa bahari ya Shamu.
Then he was laughing on the other side
Na akawa tu anacheka upande mwingine,
while delivering his children.
akiendelea kuwakomboa wana wake.
The seed of covenant.
Mbegu ambayo ni ya agano.
You are a seed of covenant.
Wewe ni mbegu ya agano.
Somebody say, I am a seed of covenant.
Mtu aseme mimi ni mbegu ya agano.
The suffering that you are suffering today
Kule kuteseka ambako unateseka siku ya leo sio kwa kukuua tu,
is not to kill you, but to strengthen you, but to build your confidence, but to build your faith in God.
bali ni kwa kukutia nguvu, kwa kujenga imani yako, kwa kujenga imani yako kwa Mungu,
Because God's will must be fulfilled in your life.
kwa sababu mapenzi ya Mungu lazima yatimie kwa maisha yako.
God's purpose must be fulfilled through your life.
Mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe kupitia kwa maisha yako.
And the purpose of God,
Na mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu.
makusudi ya Mungu, is to destroy all the works of the devil.
Makusudi ya Mungu ni kuharibu kazi zote za shetani.
So when the devil approaches your life,
Kwa hivyo wakati shetani anapokuja kwa maisha yako,
of course the Bible says we resist him.
Biblia inasema tu tumkatae.
Submit to God and resist the devil,
Kimbia kwa Mungu na umkatae shetani,
and the devil will flee.
na shetani atatoroka.
When he becomes rebellious,
Wakati anakataa kuondoka,
don't concentrate on him.
wewe usiweke mawazo yako kwake.
Concentrate on the side of God.
Weka mawazo yako upande wa Mungu,
Because God has a purpose.
kwa sababu Mungu yuko na sababu.
God knew you before you were formed in your mother's womb.
Mungu alikujua kabla haujatengenezwa katika tumbo la mama yako.
That is what should ring in your mind every time.
Hicho ndicho kinachopaswa kuwa kwa akili yako kila wakati.
You did not just appear.
Haukutokelezea tu.
James, you are not a mistake.
Wewe tu sio makosa.
Hallelujah.
Haleluya.
No one is a mistake here.
Hakuna mmoja alizaliwa kimakosa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Some will say, you know, aka kako kio kwa makosa. They will say this one came by mistake.
Wengine watasema huyu alizaliwa kimakosa.
Hallelujah.
Haleluya.
You must have seen somebody say that.
Lazima uliona mtu anasema hilo.
Kwani ulizaa kengine, aka tu kalikuja kwa makosa. Akakuwa kamepangwa.
Haimevaa ngono.
Kaketi okoka. Kwa bahati.
Bahati mbaya.
That good or bad luck,
Hiyo bahati nzuri ama mbaya,
God is involved in it.
Mungu yuko ndani yake.
Unajua if it were for you, haungekazaa.
Unajua kama ingekuwa ni wewe haunge.
That is why kalikuja by that mistake. Hallelujah. Are you getting me?
Haleluya.
Kalikuja by that mistake because God alijua ukipanga hakatakuja. Si mnaambiwa mpange uzazi. Kupanga uzazi ni kupanga kweli? Kupanga uzazi ni kuzuia kuzaa. So kama ungejua ungepanga. Na kupanga ni kukazuia. Na yeye Mungu anasema ninakajua. Praise the name of God.
Haleluya.
So no one is here by actually a mistake.
Kwa hivyo hakuna mmoja aliye mahali hapa kwa makosa.
No one exists by mistake.
Hakuna mmoja yuko duniani kimakosa.
God knew you before you were formed in your mother's womb.
Mungu alikujua kabla hujatengenezwa katika tumbo la mama yako.
God knew. He knew you by your name.
Mungu alikujua tu kwa jina lako.
So when he wants to give himself glory through your life, allow him to.
Kwa hivyo wakati anapotaka kujichukulia utukufu kupitia kwa maisha yako, mruhusu.
When the Egyptians started enslaving the Israelites,
Wakati wa Misri walianza kuwatesa wana wa Israeli,
it was quick for an Israelite to curse the Egyptians.
ilikuwa ni rahisi tu kwa wana wa Israeli kulaani wa Misri.
But when they were coming in,
Lakini wakati walipokuwa wanaingia,
they were ushered into Egypt in a style and fashion.
walikuja tu huko Misri tu kwa hali nzuri.
They were given a palatial, a kingly luncheon by the then Pharaoh.
Walipewa makaribisho ya kifahari na Farao.
They were given a free land to live in,
Walipewa tu shamba la bure la kuishi,
a land where there was no one living there.
shamba ambalo hakuna mmoja alikuwa anaishi.
So they celebrated.
Kwa hivyo walisherekea,
They enjoyed kingly favors because their brother was a prime minister.
walifurahia Kwa sababu ndugu yao Yusufu alikuwa anafanya huko.
Their brother was a senior guy there.
Alikuwa mtu mkubwa huko.
So they enjoyed every favor.
Kwa hivyo walifurahia tu.
They rode on another man's favor, like I told you the other day.
Walifurahia neema ya mtu mwingine.
They were riding on Joseph's favor
Walikuwa wanaendesha neema ya Yusufu.
because Joseph found favor before Pharaoh.
Kwa sababu Yusufu alionewa neema na Farao.
And he was promoted and given authority.
Na akapandishwa na kupatiwa mamlaka.
But here, this child of God,
Lakini sikia hii, mwana mtoto wa Mungu,
the triumphant entry,
huko kuingia kwa kusherekewa, haleluya,
hallelujah, to the moment of slavery
akupitia katika wakati wa utumwa na mateso,
and oppression, God intended to glorify himself at the end.
Mungu alitaka akajichukulia utukufu huko mwisho.
Going to Egypt of the Israelites
Kwenda kwa Misri kwa wana wa Israeli hakukuwa tu na makosa,
was not a mistake. It was within God's plan.
kulikuwa tu katika mipango ya Mungu.
So you need to understand the plan of God.
Kwa hivyo unapaswa uelewe mipango ya Mungu.
You need to understand the will of God.
Unapaswa uelewe mapenzi ya Mungu.
God says, I know the plan that I have for you.
Mungu anasema ninajua mipango ambayo niko nayo kwako,
A plan of peace and not of evil.
mipango ambayo ni ya amani bali sio ya mabaya.
No matter what evil comes your way, know that the plan of God is to give you peace.
Haijalishi ni maovu magani yanakuja kwa maisha yako, jua ya kwamba mipango ya Mungu ni kukupa amani.
No matter how much the devil raises up against you,
Haijalishi ni hali gani shetani anajiinua kinyume chako,
just know that the thoughts of God is to give you hope and a future.
jua ya kwamba mipango ya Mungu ni kukupa tumaini na maisha.
Hey. Can somebody begin to prepare for hope and future?
Mtu aanze kuandaa maisha ya amani na
Don't live like somebody who has lost hope.
usikae tu kama mtu ambaye amekata tamaa.
Don't despair in life.
Usiogope kwa maisha.
God will be glorified at the end.
Mungu atajitukuza mwisho.
It is not a mistake you're going through what you're going through today.
Sio makosa kupitia kile ambacho unapitia siku ya leo.
Your miracle may have delayed.
Muujiza wako labda umecheleweshwa, kuendelea kwako labda kumechukua muda,
Your prosperity may have taken time. But I want you to learn through the 450 years,
lakini nataka ujifunze katika hiyo miaka
the 430 years that the children of Israel spent in a foreign land.
400 na hiyo 30 ya wana wa Israeli ambao walitumia wakiwa katika mji mgeni.
It was a mixture of good years and bad years.
Ilikuwa ni mchanganyiko wa miaka mizuri na miaka mibaya.
I know your life so far has a mixture of good days and bad days.
Najua maisha yako pia yako na mchanganyiko wa maisha mazuri na mabaya, lakini wakati maisha mazuri yanakuja, mtukuze Mungu.
But when the good days happen, praise God. May God be glorified in the good things that He is doing.
Mungu akatukuzwe kwa haya mambo mazuri ambayo anatenda.
When the bad days begin to play, may God be glorified because it is within His plan.
Wakati siku mbaya zinakuja, pia Mungu akatukuzwe, kwa sababu iko katika mipango yake, anataka kujitukuza.
He wants to glorify Himself. Can somebody allow God to glorify Himself in your life?
Na mtu akamruhusu Mungu akajitukuze kwa maisha yako.
Somebody allow God.
Mtu akamruhusu Mungu, usimlaani, usimpinge.
Don't curse Him. Don't resist Him. Jesus understood God.
Yesu alielewa Mungu.
When the time of bad days came,
Wakati wa maisha mabaya ulikuja, siku mbaya,
sorrow filled his heart.
uchungu ulijaa moyo wake.
He made a prayer in the Garden of Gethsemane.
Alifanya maombi katika huko Gethsemane.
Matthew 26:36.
Mathayo 26:36.
He prayed and asked God, if possible, let this cup pass by me.
Aliomba na akamuuliza Mungu, kama inawezekana wacha hiki kikombe kikapite,
But let it not be according to my will,
lakini isikuwa tu kulingana na mapenzi yangu, bali kulingana na mapenzi yako.
but according to your own will. Jesus had to drink from that cup
Yesu alikuwa tu akunywe hicho kikombe
so that God may be fully glorified.
ndio Mungu akajitukuze.
Imagine if Jesus didn't die at that moment.
Ona tu kama Mungu hangekufa huo wakati, angekuwa amefufuliwa kutoka kwa wafu.
He wouldn't have been raised from the dead. So what glory would have been there if Jesus just came and lived and ascended?
Kwa hivyo ni utukufu mgani ambao ungekuwa pale? Yesu kama angekuja tu aishi na apae aende mbinguni,
The glory wouldn't have been as much as it is after his death resurrection and ascension to heaven.
Utukufu haungekuwa jinsi ulivyo kuanzia kufa na kunyakuliwa kwenda mbinguni.
So my prayer this morning is that you allow every phase to pass in your life.
Kwa hivyo maombi yetu asubuhi ya leo ni ya kwamba uruhusu kila hali ipite kwa maisha yako, sio kulingana na mapenzi yako, bali kulingana na mapenzi ya Mungu, sio kulingana na mipango yako, bali kulingana na mipango ya Mungu ambayo ni ya kukupa tumaini na maisha.
Not according to your will, but according to the will of God. Not according to your plan, but according to the plan of God, which is to give you hope and a future. That is why I say, when I look at you, I see a future.
Ndio maana amesema wakati anapokutizama anaona tu maisha mazuri, anaona maisha mazuri.
I see a bright future. Jesus was brought news about the sickness of Lazarus.
Yesu aliletewa habari kuhusu kifo, ugonjwa wa Lazaro.
He didn't run.
Hakukimbia.
He kept cool.
Yeye alitulia tu, alikaa tu, alichukua tu muda akijua ya kwamba Lazaro ameshafariki.
He stayed back. He took his time, knowing that Lazarus is dead. He didn't tell nobody.
Hakuwaambia.
But after he wanted to start his journey, he revealed this to his disciples and told them, indeed, Lazarus is not, sick, but he is dead.
Lakini wakati alipotaka kuanza nafasi yake, aliambia mitume wake, Lazaro hayuko hai bali amekufa, lakini tunaenda kumfufua.
But we are going to raise him. There was a greater glory in raising Lazarus from the dead than just healing him.
Kulikuwa na utukufu mkubwa kwa kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu kuliko kumponya.
But according to the thinking, the prayer, and the plan of Martha and Mary,
Lakini kulingana na mipango ya Martha na Mary na maombi yao,
if Jesus was around, Lazarus would have died.
kama Yesu angekuwa tu, Lazaro hangekufa.
But Jesus wanted it that way.
Lakini Yesu alitaka ifanyike hivyo.
Mary and Martha wanted the brother to be healed,
Mary na Martha walitaka ndugu yao aponywe, ambayo ilikuwa tu sawa.
which was okay. But Jesus wanted to raise him from the dead
Bali Yesu alitaka akamfufue kutoka kwa wafu,
so that he can be glorified further.
ndiye akaweze kutukuzwa zaidi.
That is why when he was told that Lazarus is sick, he said the sickness of Lazarus is not unto death,
Ndio maana wakati aliambiwa Lazaro amekufa, alisema ugonjwa wa Lazaro sio tu wa kifo,
but that God may be glorified.
bali ni ya kwamba Yesu akajitukuze.
Your current situation is not unto death, but that God may be glorified.
Hali yako ambayo uko nayo sio tu ya kifo, bali ni kwa Yesu akajitukuze.
I see God glorified in your life.
Naona Mungu akijitukuza kwa maisha yako.
I see God being glorified in your life.
Naona Mungu akijidhihirisha kwa maisha yako.
I see God receiving glory in your situation.
Naona Mungu akijichukulia utukufu kwa hali yako.
I see God receiving glory in your case.
Naona Mungu akijichukulia utukufu kwa hali yako.
I see God receiving glory in your condition.
Naona Mungu akijichukulia utukufu kwa hali yako.
Just hold on, hang on there.
Wewe tulia tu.
Somebody hang on there.
Mtu atulie tu hapo.
Somebody hang on there.
Mtu atulie tu hapo.
Don't burn out.
Usichoke.
Don't burn down.
Usichoke.
Don't get weary.
Usichoke.
Don't pray like Elijah.
Usiombe kama Elijah.
Elijah prayed that he may die.
Elijah aliomba ili akafe.
Who prays to die?
Nani huwa anaomba akafe?
I won't pray to die.
Hata mimi siombi nikafe.
I will not give up.
Mimi sitachoka.
I will not surrender.
Usikate tamaa.
I will not throw in the white towel.
Sitachoka.
I will stand firm and fight on and finish the race and keep the faith.
Nitasimama kwa ujasiri na nipigane na nimalize mwendo na niiweke imani.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah to God.
Haleluya kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So today I brought you the news that God will be glorified.
Kwa hivyo siku ya leo ameleta habari njema ya kwamba Mungu atatukuzwa.
Allow God to be glorified.
Ruhusu Mungu akatukuzwe.
Allow God to be honored.
Ruhusu Mungu akaheshimike.
Let God be God.
Wacha Mungu akawe Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because He is God. He is all powerful.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is able to deliver you.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kukukomboa.
He is able to save you.
Yeye yuko na uwezo wa kukuokoa na atakuokoa.
And He will save you. Father, I thank you because of this moment.
Bwana, nakushukuru ni kwa ajili ya wakati.
Thank you because of everyone under the sound of my voice.
Asante ni kwa ajili ya kila mmoja aliye chini wa upako.
I pray, God, that you confirm the word
Naomba Mungu ukathibitishe neno kwa ishara, kwa maajabu, kwa miujiza.
by signs, by wonders, by miracles. Whatever situation is facing your people, it is not there to kill them, It is not there to kill their vision.
Kila hali ambayo inapitia watu wako haiko pale Ili ikawaue. Haiko pale ikaue maono yao,
It is not there to kill their dreams.
haiko pale ikaue ndoto zao, bali iko pale ili ukajidhihirishe.
But it is there that you may be glorified. Father, be glorified in that sister.
Bwana, jidhihirishe kwa huyo dada, jidhihirishe kwa huyo ndugu, jidhihirishe kwa huyo mama, jidhihirishe kwa huyo dada, jidhihirishe kwa huyo mwanarika, jidhihirishe kwa huyo mtoto.
Be glorified in that brother. Be glorified in that mom. Be glorified in that dad. Be glorified in that youth. Be glorified in that child. No matter what they are passing through.
Haijalishi wanapitia hali gani.
Father, show yourself strong and mighty.
Bwana, jionyeshe kwa ujasiri na nguvu,
Show yourself strong and mighty.
jionyeshe kwa ujasiri na nguvu,
Because your name is El Shaddai, the Almighty God.
kwa sababu jina lako ni El Shaddai, Mungu mwenye nguvu.
You appeared unto Abraham and told him, I am the Lord.
Ulimtokea Ibrahimu na ukamwambia, mimi ndiye Mungu,
My name is El Shaddai.
jina langu ni El Shaddai.
You appeared to Isaac and covenanted with him that you are the Almighty God, El Shaddai, the all-powerful God.
Ukamtokea Isaka na ukaweka agano na yeye ya kwamba wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, El Shaddai, Mungu mwenye nguvu.
Show yourself unto our lives.
Jidhihirishe kwa maisha yetu, tokea kwa maisha yetu, tokea kwa familia zetu,
Appear unto ourselves. Appear unto our families. Show yourself strong and mighty God.
jionyeshe kwa nguvu Mungu wetu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, deliver us.
Tukomboe Bwana, tuonyeshe neema, tuonyeshe neema,
Show us mercy. Show us compassion. Show us your greatness.
tuonyeshe makuu yako,
Show us your power to deliver.
tuonyeshe nguvu zako za kukomboa, tuonyeshe nguvu zako za kuponya,
Show us your power to heal. Show us your power to raise from the dead.
tuonyeshe nguvu zako za kufufua kutoka kwa wafu,
Show us your power to change situations.
tuonyeshe nguvu zako za kubadilisha hali,
Show us your power to transform conditions.
tuonyeshe nguvu zako za kubadilisha hali, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, thank you.
Bwana, asante, jina lako litukuzwe.
Blessed be your name. You are God alone.
Wewe ni Mungu peke yako, hakuna aliye kama wewe.
There is none like you. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
May somebody say amen.
Mtu